الحمد لله الذي جعل الدنيا دار كسب وعمل، وجعل الآخرة دار ثواب وعقاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها عنده ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله وحبيبه. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، ففي تقواه صلاح الدنيا والآخرة، وكونوا من الذين تقوا والذين هم محسنون. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa na kuhusieni, lakini pia ikiwa ni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtii. Katika kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtii hutengenea dunia, lakini pia hutengenea akhera. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni muwe pamoja na wale ambao wenye kutahadhari na maasi, wenye kujiepusha na maasi. Lakini pia na kuhusieni ndugu zangu muwe pamoja na wale ambao wenye kufanya vizuri, kwani kufanya vizuri hutengenea dunia. Maisha ya dunia huwa yanakuwa ni mazuri, lakini pia maisha ya akhera huwa yanakuwa ni mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya siku ya Ijumaa, siku tukufu kabisa. Lakini katika siku hii ya leo ya Ijumaa, hutuba yetu ya leo satakunu ala danaati dunia, itakuwa ni kuzungumzia uduni wa kidunia, namna gani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ametufundisha mpaka ikaonekana hii dunia ni ina uduni kiasi gani, lakini itabebwa na mambo manne, mambo ambayo haya manne ni usia wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alimuhusia Abu Dharri, lakini pia usia huu ulikuwa ni endelevu mpaka kwetu sisi na pia ni endelevu mpaka kitakaposimama kiyama. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama siku moja alimwambia Abu Dharri, alimwambia ya kuwa ya Aba Dharri, jaddidi safinata fa inna al-bahra amiq wa akthiru min az-zadi fa inna as-safara at-tawil wa akhlis al-amala fa inna naqida basir wa akhfif al-hamala fa inna al-uqbata ka'ud. Mambo haya manne Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Abu Dharri. Kwanza, jambo la kwanza alimwambia, ya Aba Dharri, ewe Abu Dharri, jaddidi safinata fa inna al-bahra amiq, lifanye upya jahazi lako, kwa hakika bahari ina kina kirefu. Bahari inayokusudiwa hapa ndugu zangu Waislamu ni hii dunia, kwamba dunia ina mambo mengi sana.
Siku ambayo itatolewa hukumu, watu waingie peponi na watu waingie motoni. Kwa hiyo anamwambia kuwa jadidi safinata fa innal bahra amiq, lifanye upya jahazi lako, kwa hakika bahari ina kina kirefu, kwa sababu usije ukazama, kwa sababu dunia hii wanawachuoni wameifananisha ni sawasawa na bahari, tena bahari yenye kina kirefu. Kwa hiyo yatakikana wewe utahadhari katika haya maisha kidunia. Kwa hiyo anaambiwa haya maneno ni kinaya tu kwamba afanye maandalizi kuwa dunia hii si chochote, ajiandae mwenyewe mali zake ambazo zitakazomuokoa na moto wa Jahannam, zitakazomuokoa na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anamwambia jambo hili ni kinaya tu kwamba alifanye upya jahazi lake, lakini anakusudiwa kwamba ayafanye maisha yake ni mazuri, aishi maisha yenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ilamu anna al-uqala fi dhammi dunya tafarraqu fi wasfi ala dhami hadhihi dunya. Ndugu zangu Waislamu, jueni ya kuwa hakika ya wanawachuoni wenye akili wametofautiana, ndugu zangu, katika kuisimanga hii dunia. Faminhum man wasafaha, wapo ambao waliifanya hii dunia, walisifia hii dunia kana kwamba haifai. Walifanya nini? Wasafaha bimraatin, wao walifanya hii dunia, walisifia hii dunia, wakaona ni sawasawa na mwanamke, wakaisifia iko sawasawa na mwanamke. Fatalakaha, basi wakaiacha hii dunia, wakaona si chochote hii dunia, wakaipa mgongo. Basi na wapo miongoni mwao, faminhum wasafaha, wapo ambao hii dunia wao walisifia hii dunia biljifat, walisifia kana kwamba hii dunia ni mzoga, wakaifananisha ni sawasawa na mzoga. Fajitaniba anha, basi wakajiepusha nayo, wakajitenga nayo, wakaona hii dunia si chochote, hii dunia ni sawasawa na mzoga. Wama hiya illa jifatan mustahila, na haikuwa hii dunia isipokuwa ni mzoga ulioharibika. Waja wa Allah wakaiona iko namna hii kwamba dunia ni sawasawa na mzoga ulioharibika. Tena alaiha kilabun, juu ya hiyo dunia kuna majiumba. Hamuhunna iktidamiha, mawazo yao yote ni kukokota huo mzoga, kukokota huo mzoga. Wakaona hii dunia sisi, basi wao wakaifananisha ni sawasawa na mzoga. Basi katika hii dunia wakaona kama kwamba kuna majiubwa, kuna majumba ambayo mawazo yao yote ni kushughulikia mambo ya dunia, ni kuukokota huo mzoga, kwa sababu siku zote mbwa anapoona mzoga kwa mahala, basi hubeba na utembea nayo akaenda mahala akajificha akautumia tena, akaona mwingine hivyo hivyo. Basi watu wa Mwenyezi Mungu, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameakili walifananisha ni sawasawa na mzoga. Fajitaniba anha, basi wakajiepusha nayo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man wasafaha biqantar, na wapo ambao hii dunia walifananisha ni sawasawa na daraja. Faabara alaiha, basi wakavuka katika hiyo daraja. Yani dunia ilivyo ni sawasawa, kuna mahali unatakiwa uvuke, wakaona ni sawasawa na daraja, basi tunapita tu, ndugu zangu Waislamu. Faminhum man wasafaha bilurja, na wapo ambao hii dunia walisifia, waliipa sifa mbalimbali, wakaifananisha ni sawasawa na bahari yenye kina kirefu, kama alivyosema Mtume kumwambia Abu Dharri, jadidi safinata fa inna al-bahra amiq, lifanye upya jahazi lako, kwa hakika bahari ina kina kirefu. Kwa hiyo waja Allah subhanahu wa ta'ala, wapo ambao walifananisha hii dunia ni sawasawa na bahari ya kina kirefu, na ndio maana mshairi akasema inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja ambao ni welevu, waja ambao.
Hawa talaqu dunya wa khafu alfitana, wao walipata.